Wapenzi wa Bunge la Original East Media, mambo vipi? Karibuni tena katika channel yenu pendwa ya Original East Media. Ni yule yule kisauti wenu Sera. Na leo bwana, tuna umbea kidogo, na huu umbea tulikuwa tumepromise kwamba tutawaletea siku ya jana, lakini kwa bahati mbaya tukasema ngoja tu save kwa ajili ya siku ya leo. Umbea huu unamhusu mwanadada Zari Boss Lady na mkaka Diamond Platnumz. Nadhani wengi wengi mlijua kwamba hawa watu walikuwa wamerudiana na mahaba yakawa shanta shanta mpaka Diamond Platnumz, I mean Zari the Boss Lady akaweza kuandika caption kwamba it take a brave man kuweza kujua mistake zake na kuweza kurudi pale alipokosea. Hiyo ilitokea kwanza baada ya kuwa Diamond Platnumz ameachana na Tanasha. Diamond alikuwa anayumba yumba na madem tofauti tofauti na skendo zikawa nyingi sana, na mpaka mnavyojua tena kuna huyu mdada ambaye anaitwa Alice ambaye anafanya kazi na Diamond Platnumz na ndo akawa kama domain check. Lakini mwisho wa siku kama Zari the Boss Lady alivyokuwa ameambiwa alete watoto, yeye akawa amekuja na yeye akiwa na nia ya kwamba warudiane. Nakumbuka hata dadake Diamond Platnumz Esma aliweza kusema kwamba Tanasha alivyoleta mtoto, yeye alileta mtoto kweli, lakini Zari alikuwa anataka mapenzi yarudi kama mwanzo, lakini hiyo haikuwa hivyo. Kama tulivyomwona Diamond aliweza kuonyesha kwamba ana distance na hakurudi nyumbani kipindi cha kwanza ambapo Zari ameleta watoto na Diamond akawa amelala studio mpaka kesho yake. Lakini bwana, ilipofika around mwezi wa 7 hivi, basi Diamond Platnumz akawa ameonyesha kwamba yeye na Zari wanaweza wakarudiana na wale watoto, kwa sababu huku kwingine ameshalandalanda, lakini mwisho wa siku family is everything. Kwa Zari bwana na yeye akawa ameshatangazia mashoga zake South Africa kwamba yeye na Diamond wamerudiana. Sasa baada ya kuwa ametangazia mashoga zake South Africa, yeye na Diamond wamerudiana, rafiki yake mmoja hivi anaenda kwa jina la Noma. Zari anapenda sana kumposti na yeye Noma huwa anapenda kumuita Zari kama wife. Kwa hiyo alikuwa na ile bond moja strong sana, akawa amemconnect Zari na deal kubwa la Netflix. Alivyokuwa amemconnect Zari na deal la Netflix, sasa Zari akawa yuko tayari wafanye hiyo reality show, waanze kurekodi na kila kitu, lakini akawa ameambiwa kabisa kwamba it will be better kama kwenye hii show utamweka Diamond Platnumz, kwa sababu wewe na Diamond Platnumz mnakuwa mna trend sana. Kwa hiyo Zari naye akawa ameweza kumconvince Diamond kwamba watafanya hiyo show mpaka vipeperushi vikatoka, so many ads kuhusu hiyo reality show. Lakini Diamond alipofika bwana South Africa mwenyewe akasema kwamba dau halitoshi kuonekana kwenye reality show kwa sababu yeye bado ni number one top trending artist in Tanzania. Kwa pale Diamond alipokuwa anadai mpunga mkubwa na wamiliki hawa wa hilo deal South Africa wakawa hawawezi kumpa pesa hiyo, basi ukawa kuna mzozo mzozo hapo kati. Lakini kwa upande wa Zari akawa anajua kabisa bila Diamond Platnumz basi yeye pia kwenye show atapigwa chini. Kumbuke kwamba huyu dada ambaye ni Noma, ambaye leo Zari ameweza kumtukana sana, ameweza kumtolea actually matusi, nitayaongelea baadaye kidogo. Aliweza kumwambia Zari kwamba you have nothing to show kama Diamond hayupo, kwa sababu what you can show ni the way wewe Diamond na watoto mnavyoishi na jinsi mnavyo trend. Lakini Diamond bwana naye sio mjinga kuweza kutokea kwenye show bila pesa inayoeleweka, kwa sababu anajua value yake. Kwa hiyo kukawa kuna mabishano between your company na Diamond na Zari, lakini mwisho wa siku Diamond akawa amegoma. Kwa hiyo Zari naye akawa amechukia sana, kwa sababu ameshajitangaza kwamba amerudiana na Diamond, alafu Diamond ndio huyo tena ameweza kukataa dili zima. Kwa akawa amemind kishenzi, yani akawa amemnunia Diamond, na mpaka birthday party aliokuwa ameplani kuifanya TZ ya Tiffah ikahairishwa kwa mara nyingine. Kumbuke kwamba hii sio mara ya kwanza kwa Diamond Platnumz kuhairisha birthday ya Tiffah ambayo alikuwa akiplani kuifanyia Tanzania. Kwa upande mwingine, Zari hasira zake hazikuishia hapo. Ameweza leo kupitia Insta story yake kuweza kumponda na kumtukana matusi ya nguoni huyo aliokuwa best yake, na aliweza kuandika maneno haya. Aliweka picha hiyo best yake, ichagua the worst picture ya huyo best yake Noma, na akaweka picha hii akasema, "I'm living a drama free life because I no longer hang with fake people like you. You were here for the likes and followers. Every time I tagged you, you got excited when you got followers like a kid in a candy store. The real reason behind my breakup with you was more than what you're gossiping for TV clout. I'm the last person you want to provoke, Noma. I will expose you. I will strip you naked. Don't come for me unless if I Have called for you. Your ex-husband will be shocked if he was married to a mahosha or a wife. Come slow sis, I don't do drama. I burn that whole building. I no longer live there. Peace. Akimwambia kwamba nitakuvujishia siri zako kubwa sana hadi mumeo hatoamini kama alioa malaya kama wewe, na ameongea maneno mengi tu kumtukana huyo best yake, na akamwambia kwamba mimi siishi maisha ya drama, sitaki maisha feki. Wewe nilikuwa nikikutagi, ulikuwa kama mtoto ambaye ameona pipi, ulikuwa unapenda sana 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 likes na comment tu, wala ulikuwa hujaja kwangu kwamba eti you are my good friend, ulikuwa unataka tu follower. Kwa upande mwingine, Noma yeye anatangaza kwamba cha kwanza kabisa ugomvi wake na Zari ni kwamba alikataa kumuinvite kwenye event ya Steve. Tukumbuke kwamba Steve Harvey alikuwa ameenda South Africa na basi hii event ilikuwa kubwa sana. Steve alikuwa na mke wake, kwa hiyo Zari alitaka kupiga picha ili aweze kutrendi, lakini Noma hakupata nafasi ya kumuinvite Zari. Na kitu kingine pia ni kwamba Zari ameweza kutolewa kwenye hiyo series ya Famous, Young Famous and African. Kwa hiyo hicho kitu kimemuuma sana Zari kutolewa kwa sababu yeye sio myang ala, yani kuna vitu vingi tu, kwa hiyo yeye amechukia hicho kitu kutolewa. Kwa sasa hivi ambao wako kwenye hiyo show ni young kweli kweli, ni famous kweli kweli na they are very very good looking. Of course hatusemi kwamba Zari ni bad looking, lakini age yake pia inampita kulingana na vitu anavyovitaka. Swali je, kilichomfanya Zari amchambe shoga yake leo ni hasira za baada ya Diamond kuandika kuhusu Wema Sepetu. Kwa Zari naye alitaka kuongelewa ama tu ameamua kutoa rohoni, kwa sababu ugomvi huu umeanza since around end of, actually it was the beginning of August, ugomvi wa Zari na shoga yake Noma. Kwa hiyo yani end of July yote ilikuwa ni ugomvi, lakini end of July hiyo ugomvi and then August wakawa hawaziivi tena. Sasa question ni kwamba Zari na Noma kwa nini wameamua kutukanana leo? Is it kwa sababu Diamond ameposti Wema, kwa hiyo zile hasira ndio zimefanya kwamba Zari aweze kuja kumchamba shoga yake, ama kuna mengine? Mimi na wewe hatujui, kazi yetu ni kuleta tu story nzima na umbea wote. Ni kwamba Zari kapoteza dili lake la TV show reality kwa sababu tu Diamond hakupata pesa aliyokuwa anaitaka kuingia kwenye hiyo show. Na kitu kingine tena wanasema kwamba Zari the Boss Lady amekasirishwa na hiyo caption ya Diamond ambayo Diamond alikuwa anaonyesha kwamba amemisi mwanadada Wema Sepetu, mapenzi yao ya kujifungia ndani, mapenzi yao ya kutotaka hata show. Na watu wengi waliweza kumponda sana Zari, ikiwemo mwanadada Mange Kimambi, na kusema kwamba ujumbe ule wa Diamond ulikuwa ni kumrushia dongo Zari the Boss Lady, lakini Zari hakureact wala hakujibu chochote, lakini amekuja kurudi na drama za huyu shoga yake Noma. What do you think? Unahisi Zari amereact kwa shoga yake baada ya Diamond, hiyo caption ya Diamond, ama Zari alikuwa amekeep hasira kwa shoga yake siku nyingi, ama ana hasira za kutolewa kwenye hiyo reality show, au ana hasira za kutokwenda kwenye event ya Steve Harvey? Wewe ndio utuambie hapa. Usisahau kutusupport kwa kuhit subscribe button, notification bell na ushare video zetu kwenye magrupu mbalimbali. Bye bye na sign out. Mimi ni Kisauti wenu Sarah.